Ugumu lazima uwepo kwa sababu jua soka la Afrika siku zote litakuwa linatawaliwa na matokeo ya nyumbani. Timu nyingi zimekuwa zikifanya vizuri katika viwanja vyao vya nyumbani. Hiyo ni moja ya sifa ya soka la Afrika. Lakini pia sio nyumbani, tunapozungumzia Afrika Kaskazini kwa maana ya Morocco, Algeria, Tunisia na Egypt, yani maeneo ambayo ni ngumu sana kupata matokeo kutokana na mazingira ambayo wamejiwekea, lakini na mentality ya wachezaji wake amini kwamba sehemu pekee ambayo atakapata matokeo ni katika ardhi zao za nyumbani. Lakini Yanga anaingia akiwa tayari ameanza kutengeneza mazingira ya kwamba anaweza kupata matokeo ya nyumbani na ya nje. Hata msimu uliopita utakuwa ni shahidi, ni miongoni mwa timu ambayo ilifanikiwa kushinda michezo mingi ya away. Aliweza kupata matokeo Algeria katika uwanja huo huo, akapata matokeo Tunisia, akapata matokeo Nigeria, akapata matokeo South Africa, akapata matokeo na Congo. Kwa hiyo si kitu cha kawaida. Kwa hiyo tayari wanaamini kwamba popote wanaweza kupata matokeo, lakini pia wanachagizwa na ubora wa kikosi chao ambacho msimu wako nacho. Wana kikosi ambacho kina nyota ambao wanaweza kupata matokeo katika mazingira yoyote. Kwa hiyo naamini kwamba kama Yanga ukienda wakajiandaa, ingawaje kwa changamoto hii ya michuano ya FIFA break na mambo ya kafu, wachezaji wengi wanaweza mpaka sasa walikuwa wajiweka kambini, wengine wamesafiri leo, wengine wataingia leo usiku au kesho, zile kesho kutwa ni mchezo, wanaweza kuwa na fatigue, lakini kwa sababu tayari wamejiandaa wanaweza kwenda kuliweka vizuri na pengine kupata matokeo. Mimi naamini kwamba ubora ambao Yanga wako nao bado wanaweza compete na Algeria na wakapata matokeo kama alama tatu, waweza kupata alama moja.
Hiko ambacho umekizungumza Bwana Dominick Salamba kwamba kuna wachezaji wamechelewa kuungana na wenzao kule kwa sababu za kitaifa za michezo hii ambayo ilikuwa inafanyika katika maeneo mbalimbali, haiwezi kuwa sababu ya Yanga kutofanya vizuri kuelekea katika mchezo huo?
Sasa kwa sababu ile kalenda ya FIFA ni kalenda ya dunia nzima. Kwa hiyo naamini kwamba hata wao au Belouizdad wana baadhi ya nyota ambao wapo kwenye mataifa mbalimbali pamoja na Algeria, na wao walikuwa na michezo. Lakini pia ukiangalia kwa kikosi cha Yanga wamekuwa na faida moja. Ukiangalia kundi kubwa la wachezaji ambao walikuwa hawajaenda na timu katika msafara wa kwanza wapo kwenye national team ya Tanzania ambayo wameondoka leo, ukimtoa Aziz Ki pengine na Diarra na Aucho ambao walikuwa Uganda na mwingine alikuwa yuko Mali na mwingine Burkina Faso. Na kwa upande wa Mali na Burkina Faso nafikiri ni nia bai kule kuweza kuikaribia Algeria na Aucho pengine atakapoungana na Tanzania kuweza kusafiri. Kwa hiyo naamini kwamba wachezaji wengine ambao bakia kama kina Maxi, kama kina Pacome na yao na wengine watakuwa sehemu muhimu sana ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kile ambacho pengine itakwenda kupungua kwenye hao baadhi ya nyota ambao walikuwa wamechelewa. Lakini so far so good, kikosi chao ni kipana, kina uwiano mzuri. Kwa hiyo kwa hata nyota ambao wako nao bado wana experience. Hata msimu uliopita ni miongoni mwao walikuwa kwenye fainali, kwa wanajua namna ya kupambana katika mechi za away. Kwa hiyo ubora wa kikosi chao na upana wao ndio unapatia jeuri ya kuweza kupambana kupata matokeo hata katika mechi ya away.
Tunajua Bwana Dominick Salamba ni kocha pia wewe kitaaluma, labda kama Yanga ili kuweza kupata ushindi katika ardhi ya ugenini wachezeje ama waingie katika mfumo gani?
Nafikiri siri moja ambayo wamekuwa nayo katika muda mrefu, unapokwenda kwenye hizi timu za Afrika Kaskazini, ni timu ambazo zinapenda kushambulia kwa kasi, lakini wana weakness moja, ni timu ambazo hawapendi kutafuta mpira. Wao wana enjoy kucheza na mpira kwa kasi wakitumia ile advantage ya hali ya hewa. Kwa hiyo Yanga anataka kwenda kule, cha kufanya aende kulazimisha kufanya total dominance ya mchezo, kwenda kumiliki mpira na kucheza katika tempa ya chini, ili kuwafanya sasa wale CR Belouizdad waanze kufikiria kukaba na kutoka na spidi ya chini, kwa sababu silaha yao kubwa ni kupitia pembeni, na Yanga wana uwezo wa kupiga pasi nyingi na kuweza kusota tempa ya mchezo. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Yanga kitakwenda kuwanufaisha ni kwenda kucheza kwa taratibu, huku wakidominate mpira, kumiliki mpira katika eneo la ulinzi na katikati, ili kwenda kupunguza spidi ya CR Belouizdad ambao wanaamini katika kutumia faida ya namba chache na counter attack kupitia pembeni. Kwa kufanya vile, maana kama watakuwa wanamiliki mpira na kuenda kushambulia in numbers, maana yake watakuwa wanatengeneza uwiano mzuri Yanga kwenye kushambulia, watakuwa wanakwenda na watu wasiopungua watano, lakini haraka wakinyang'anya mpira watakuwa na shape ya watu sita kwenye eneo lao ambao wanaweza kwenda kudhibiti mianya na kwenda kushambulia. Kwa kitu pekee ni kwenda kuzuia mazingira ya kupishana, kucheza open play, isipokuwa wakamiliki mpira sana sasa katikati, ili kufanya Belouizdad wasio na nguvu ya kuweza kufaidika na idadi ndogo ya walinzi baada ya kuwa wametoka kushambuliwa na kwenda kushambulia.